Leo tumefanya ziara kama kamati ya fedha na utawala ya Mbeya mjini, tukiongozwa na mstahiki meya, na tumetembelea miradi mbalimbali. Kuna miradi ambayo ni halmashauri ndio imetoa fedha, iko miradi ambayo wamejitolea wadau mbalimbali, lakini pia iko miradi ambayo serikali kuu imeleta fedha. Kwa hiyo hiyo miradi yote imetembelewa siku ya leo, na kwa kweli kwa ujumla wake miradi imeenda vizuri. Kuna ambayo inaendelea bado na kuna ambayo imekamilika na inafanya vizuri. Sasa kwa kuanzia siku ya leo tumeanzia shule ya msingi Azimio ambayo ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, na tumeenda pale kutembelea mradi ambao ni wa bwalo la chakula, lakini pia na jiko. Kwa hiyo linajengwa bwalo la chakula la kisasa kabisa pale, na kwa kweli wanafanya kazi nzuri, na hilo bwalo litajengwa kwa mtindo wa ghorofa. Kwa hiyo kwa chini ni bwalo la chakula, lakini kuna madarasa yatafuata juu ya hapo, na kwa kweli fedha zilizoingia pale na kazi iliyofanyika, kazi imekuwa nzuri sana, na kwa ujumla wake sisi tumeridhika kama wajumbe kwamba kazi nzuri imefanyika. Kwa hiyo halmashauri ilitoa fedha zaidi ya milioni 300, na hizo fedha kwa kweli pale zimefanya kazi nzuri. Nichukue fursa hii kumpongeza sana mstahiki meya kwa usimamizi wake, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Mbeya kwa makusanyo, lakini pia kuyaelekeza makusanyo kwenye shughuli za maendeleo. Ninawapongeza sana na waheshimiwa madiwani wenzangu wote kwa kazi hiyo. Na tulivyotoka pale tumeenda kutembelea mradi mwingine wa ujenzi wa zahanati kwenye mtaa wa Ndanyela, kata ya Nzovwe. Kule fedha zilitoka serikali kuu milioni 250, nako tumekuta mradi unaendelea kwa kasi sana, na katika hizo fedha ambazo walishazipata wameshatumia takriban milioni 60, na kazi inaonekana. Jengo limeshasimama na wanasubiri kuanza kuezeka. Kwa hiyo kwa kweli mradi nao unaenda vizuri, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha hizo ambazo zimekuja kwa ajili ya mtaa wa Ndanyela kujenga zahanati. Tunamshukuru sana kwa sababu mtaa huo ulikuwa una uhitaji hiyo zahanati kwa muda mrefu, kwa sababu wanaenda mwendo kidogo kukifikia kituo cha afya cha Nzovwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini tulivyotoka hapo tumeenda kutembelea sehemu nyingine nako kwenye eneo hilo hilo la afya. Tumeenda kwenye kata ya Tembela ambako tumejenga zahanati pale kwa ajili ya kata mbili, kwa maana ya kata ya Tembela lakini pia kata ya Masanga. Pale napo fedha nyingi zimeingia, nyingi ni za wananchi, kwa kweli wametumia nguvu kubwa sana, na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Lakini zoezi hili limesaidia kwa sababu wananchi ile michango waliotoa wameifanya, halmashauri pia imechangia, lakini wamefanya na wadau wengine wamechangia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Lakini kwenye zahanati ile pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwenye ile pia amechangia shilingi milioni 32 ambazo zimetoka serikali kuu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo eneo pia. Nimalizie kwenye eneo hili la afya, tumetoka kata ya Itagano, pale kinajengwa kituo cha afya na pale tumepewa shilingi milioni 250, na tulivyoenda kazi imeshaanza na fedha hizi zimekuja muda si mrefu. Kwa hiyo niwapongeze pia wananchi kwa kupokea mradi, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwa kutupa hizo milioni 250 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Itagano, kwa sababu kata ya Itagano iko pembezoni na wanaenda mwendo mrefu kwenda mpaka mjini kupata huduma. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuikumbuka kata ya Itagano. Sasa kwenye maeneo mengine ambayo tumeweza kutembelea siku ya leo, tumeenda kwenye shule ya sekondari Iduda kuangalia pale kuna mradi ambao tunajenga bweni la watoto wa kike. Pale sasa mradi ule haujajengwa na serikali, lakini uko ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo kamati ikaenda pale kutazama kwa sababu ni eneo la elimu, lakini fedha zilizotolewa mpaka sasa pale halmashauri imechangia milioni 20 kwa ajili ya mafundi, lakini Tulia Trust ilitoa milioni 30 kwa ajili ya kuhakikisha watoto wa kike wanapata sehemu ya kukaa, kwa sababu tumeshajenga pale madarasa kupitia mfuko wa jimbo, tulitoa milioni 60. Sasa yale madarasa yaliyojengwa ni kwa ajili ya kidato cha 5. Sasa wale watoto wanatoka sehemu mbalimbali nchini, kwa hiyo lazima wapatiwe sehemu ya kulala. Kwa hiyo ujenzi ule pia unaendelea na wajumbe wameridhishwa kwamba kazi inafanyika nzuri, na mimi nishukuru halmashauri ya jiji la Mbeya Mstahiki meya, madiwani, lakini pia mkurugenzi kwa kupokea ule mradi ili sasa wao waweze kumalizia hiyo sehemu iliyobaki. Na tulivyotoka pale tumekuja hapa shule ya sekondari Mwansekwa, na ndio tumetoka sasa hivi kuangalia maabara ambazo nichukue fursa hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu fedha zilizokuja kwenye shule ya sekondari ya Mwansekwa zaidi ya milioni 118 zimefanya kazi nzuri, kwa maana ya kwamba maabara tatu zilizokusudiwa zijengwe zimejengwa pamoja na michango ya wadau mbalimbali, lakini maabara zipo na vifaa vipo, lakini baadhi hazijakamilika sawa sawa kwa sababu kuna baadhi ya vitu vichache kama gesi bado haijafika kwa sababu ya changamoto ya maji. Kwa tukimaliza changamoto hizi nyingine, tutaweza bila shaka kuanza kuwafundisha watoto wetu wanaosoma sayansi wasome vizuri, lakini pia wawe na uhakika wa kuwa na matokeo mazuri kwa sababu mazingira yao yamewekwa vizuri. Lakini tunamalizia hapa kwenye sehemu ya hili daraja ambalo huwa linaleta changamoto ukianza ujenzi kwenye hiyo shule ya sekondari, kwa sababu lazima magari yapite hapa na kuna mteremko mkali kidogo. Kwa hiyo katika ziara hii tumeangalia pia hii barabara, tumeangalia na hili daraja ambalo linahitaji kufanyiwa kazi na upande wa TARURA, hilo tutalifuatilia ili watoto wetu wawe wanapata huduma, kwa sababu wakati mwingine wa mvua hawawezi kutembea, kwa hiyo wanahitaji vyombo vya usafiri. Sasa kunakuwa hakuna sehemu ambayo wanaweza kupita na kwa hivyo wanakosa masomo. Kwa hiyo hili nalo tumelitazama, tunaenda kuzungumza na wenzetu wa TARURA waje waangalie hapa, wafanye tathmini, alafu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia hizo fedha nyingine, tunaamini na fedha za barabara hii ya kuwasaidia watoto wetu wafike vizuri shuleni na pia miundombinu yao iweze kutengenezwa vizuri, ni pamoja na hii barabara tutaitazama pia.